Ona kitu kama hiki kwenye kata hii sijawahi ona. Mama, tangu uzaliwe umewahi kuona kitu kama hiki? Umewahi ona kitu kama hiki?
Leo mtoto kama wewe ukimwona, ukija kesho kutwa ashakuwa mkubwa. Kuna nini? Mabadiliko. Huu mwembe jana haukuwa hivi, leo tayari matunda yamekuwa mapura makubwa. Mabadiliko ni lazima. Mimi niseme machache, naona wenzangu wameongea yote, na washukuru sana tena sana. Kata ya Ruhuhu, ndugu zangu, mimi naifahamu vizuri sana, na labda nizungumze kidogo kuhusu elimu yangu. Ndugu zangu, baada ya kuwa kwanza itakuwa ni kujenga sekondari ya kata ili watoto wetu waweze kusoma karibu kwao. Yote wameziba na kutengeneza kilimo cha umwagiliaji. Ndio maana mwaka 2006 mbunge wetu akiwa Profesa Mwalius alipotuomba kila mtu kwenye kata yake aandike mradi wa kukwamua jamii kiuchumi. Mimi niliandika kilimo cha umwagiliaji cha mto Ruhuhu, na bahati nzuri mradi huo umekubalika na nchi za SADC, na leo hii mradi huu hapa umekubalika na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani kisomi. Mimi sio bla bla.
Yes. Ndio.
Katika wilaya ya Ludewa ni kijiji gani kenye mradi wa maji wa sola? Niambie. Kijiji gani ambacho kina mradi wa maji ya sola zaidi ya Ngerenge na Kipingu? Tunafanya vitu kisomi vyote vinavyotakiwa, tuvune hao mamba, vijiji vyetu vipate pesa, halmashauri nayo ipate nini? Pesa. Lakini leo wakati Matanga ndio wanafanya nini? Wanaonekana na magari mengi. Ni lazima kata ya Ruhuhu iwe kata ya kisasa, na mimi naahidi kwamba ndugu zangu, mkinituma kwa wanatoka hapa wanakwenda kuhalali. Mkubali kuhalali? Walikuwa wanakwenda Zimbabwe, walikuwa wanakwenda Malawi, walikuwa wanakwenda South Africa. Jamani, sisi tuko ndani ya SADC. SADC maana yake ndio hizo lituma kwamba kwa hakika, je, huu mradi ambao mimi niliuoni na taarifa zake zote ninazo, kweli wameanza kufanyia kazi? Macho yangu niliona wameanza kuchimba mashimo kwa ajili ya kujua, je, udongo huu ukoje, ili wanapotaka kujenga ule ukuta basi waweze kujua ni mzima. Tuvune mara tatu, tuvune mara nne kwa mwaka kama ni mpunga. Ndugu zangu, hicho kitu kinawezekana. Mimi nimeona kwa macho yangu India, nchi kama China hivyo hivyo. Ndugu zangu, naahidi mkinituma nitahakikisha haya mafungu yanakuja kwa kina mama na vijana. Watu tuweze kupata ajira kwa mtindo wa kuhudumia watalii. Na mwisho nitawaita tena hawa Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO waweze kutujengea bandari ya, ndugu zangu, wazungu hapa tarehe 28 mnipigie kura na.